Oya, order members.
Ruto anamjengea nyumba. Angoja nyumba ya Ruto. Angoja nyumba ya Ruto.
Asante sana. Kwa majina naitwa Man Deno. Kitu ambayo nataka kuambia Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua ni kama mwanamke ambaye umeweka kwa nyumba. Ni mwanamke ambaye anangoja bwana amuletee kila kitu. Rigathi Gachagua hana mamlaka yoyote kuzuia maendeleo kwenda mahali. Hata tishu anaomba kwa William Ruto. Sasa anakuja kulecture watu bwana. Mimi niliambia Rigathi Gachagua, mtu mwenye unaweza lecture peke yake ni bibi yako ambaye ni Dorcas. We unaweza enta maendeleo hata Bungoma we. Una maendeleo gani? Ni kitu utatoa kwa nyumba yako lete. Na budget yenye uko nayo ni William Ruto anakuwekea. Hata tishu peke yake hayuko kwa ofisi yako, iko kwa ofisi ya William Ruto. Alafu unakuja kusimama kulecture watu. Bwana, nilikwambia Rigathi, wajinga waliisha hii Kenya, lakini kuna wajinga wawili, si mnawajua? Wale walikuwa wanasimama kwa juu ya gari wakisema eti wajinga waliisha Kenya, kumbe hawakujijua, kumbe hao ndio wajinga. Mimi nataka kuambia William Ruto, wewe ni mtu mzuri bwana, ongezea hii ushuru ingekuwa 30%. Ili ile takataka ilikuwa inasema ati si maombi ni uchawi, waumie kabisa. Mimi hata kuna mahali naumia, mkiniangalia nakaa maskini, mkiniangalia nakaa maskini mimi.
Hata uumi.
Siumii mahali. Mimi siumii mahali. Kitu mimi nataka kuambia William Ruto, wale MP wote walifanya kitu ya maana, waliweza kupitisha mswada, na hata Tuesday msivote, pitisheni tu. Nataka wale wanaendeshanga matatu wajue hii Kenya si ya mama yao. Si walikuwa wanasema eti Raila Odinga anaendanga kuharibu uchumi yao. Saa hii mimi nataka hii uchumi, Msapere akiona amechoka sana, si Kiambu ni nyumbani, si atuachie manyumba sisi tukae huko ama namna gani? Hizi nyumba zini zao, sisi tukikaa bure kuna shida. Baba angekuwa hapo angekuwa anasema hatulipi rent. Saa hii tutakuwa tunalipa rent tarehe 30 na tunakaa hapo cha lazima. Ukileta noma na kuambia ndio ulize Ruto. Asante.
Leta, leta.
Ongea bwana.
Anan masawa, anan masawa.
Talk to you.
Umesikia kitu nimesema?
Na Wakenya kwa jumla na wasalimu hamjambo. Mwanzo mimi ningependa kuzungumzia mada ya leo. Mada ya kwanza ni kwamba his deputy president Rigathi Gachagua has powers to punish MPs who voted no. In fact, anangoja nini? Mimi select anangoja aanze kuwa punish. Sisi tunajua kule kwetu Western na kama Embakasi East hapa mahali ambapo tulipiga Azimio walishaanza kutupunish mapema. Sasa hao pia wapanishiwe, wanangoja nini? Wamuchomba, wewe panishiwa, sisi hatutaki kutambua. Yeye alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anampunish kwa sababu amesimama na Ruto, ati akasimamisha miradi kule kwao. Yeye mbona anataka kuanza kufanyia wengine hivyo? Huyo si kiongozi bana. Huyo jamaa mimi namwambia akae na bibi yake Dorcas amuombee, na kama hiyo kanisa yao ni kama ile ya Mackenzie, pia ifungwe. Transforming bar ayo. Should Raila support the demonstrations? Manze, hii mambo ya sisi kula tear gas kwa sababu ya maisha ya watu wengine, tumechoka. Mwache kucheza na akili yetu. Raila, wewe kaa nyumbani. Na tulikuambia kuanzia mwanzo walipofanya ruling pale Supreme Court, hii mambo ya sisi kwenda demonstration uzuie. Ukakuja ukaturai, ukatuongelesha, ukatuambia kwamba twende kwa barabara tujaribu kupigania haki zetu, lakini tumeona kwamba tunapigania watu ambao hawaelewi. Mtu ambaye tunapigana hapa saa hizi, alafu anakaa anasema hao wajinga wanaenda kwa barabara kukimbia, hawana kazi. Hatuna kazi na wewe ndio tunakutetea. Wewe mwenyewe unanunua unga shilingi 280. Saa hizi unga Uhuru akitoka aliacha unga 130. Saa hii ndio imefika 280. Unakuja kutuambia hapa ujinga. Manze, mimi nasema leo hakuna kubembelezana na mtu, hakuna kuambia punda ipande mlima tena.
Sisi tumechoka, hatupiganii mtu, hatuendi kuandamana. Asante mheshimiwa, dakika moja. Asante. Hatupiganii mtu tena. Jambo la mwisho, housing levy and cost of living. Mimi nilishaambia mdosi wangu, ukinikata 1.5% ile siku naacha kazi na kuja kwa ofisi unipatie hiyo 1.5, kwa sababu mimi sitaki nyumba Nairobi. Saa hizi simiti ni shilingi 500, sukari ni shilingi 500. Nitanunua sukari, nitanunua simiti, nijenge nyumbani huko nyumbani nyumba. Mimi sitaki nyumba Nairobi. So mimi heri Ruto ushukishe maisha saa hizi, unga ikue bei rahisi, sukari ikue sawa, kuliko kunyanyasa mwananchi wa Kenya. Mtu anafanya mjengo anapata shilingi 600 alafu ananunua sukari 500. That is much unfavorable. Nashukuru sana.
Kabisa.